Tuhamie kwa wapinzani wao watoto wa Jangwani, Young Africans. Young Africans wamesafiri na kikosi chao kuelekea nchini Kongo kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, kunguru weusi wa Lubumbashi. Wanakwenda kurindimana nao, na kwenye kile kikosi ambacho wamesafiri nacho Jean Baleke hayupo kwenye kikosi, hajasafiri na timu, na za ndani zinavyosemekana kwamba huenda akaondoka Young Africans kwenye hili dirisha dogo akaenda Namungo. Ni kweli?
Sio huenda akaondoka, ila kupa mimi Jean Baleke hayupo kwenye kikosi cha Young Africans na hata kuwepo kwenye kikosi cha Young Africans kwa sababu kuna mshambuliaji mpya ambaye anatakiwa ajumuishwe, anaitwa Fahad Bayo.
Ndio. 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 Ndio.
Yeye ndio atakuwa muhanga wa kumpisha nani? Fahad Bayo.
Baleke.
Kwa hiyo yeye Baleke ndio atakuwa muhanga wa kumpisha nani? Fahad Bayo. Sio vizuri.
Ndio.
Yanga wanataka kusajili striker mwingine, kwa hiyo Baleke ndio mbuzi wa kafara. Ilikuwa ni ngumu kuweza kumwacha Prince Dube ambaye Yanga wanaamini anachopitia ni kipindi cha mpito tu, ila klasi yake iko pale pale. Sio vizuri eh?
Ndio.
Ni ngumu kumwacha Clement Mzize ambaye anaonekana kuwa bora na ni versatile, anacheza maeneo yote. Lakini pia ni ngumu kumwacha Kennedy Musonda ambaye ukiangalia kwenye mashindano ya kufuzu AFCON alifanya vizuri sana na mwalimu anaonekana kumwamini sasa hivi anampa nafasi.
Ndio.
Nani mbuzi wa kafara? Ni Jean Baleke. Baleke alikuja sio kwa sababu ya mapendekezo ya benchi la ufundi. Jean Baleke alikuja kwa sababu ya siasa za mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Jean Baleke sio mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na mwalimu Miguel Gamondi.
Ndio.
Jean Baleke alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na uongozi wa Young Africans kwa kile ambacho wanachokiendeleza cha kuendelea labda kufanya Young Africans ipate trending na mambo mengine. Kile ambacho walichokifanya pia kwa Clatous Chota Chama, wamekifanya pia kwa Israel Patrick Mwenda kwa ajili ya kuchukua wachezaji wa wapinzani wao ili mradi tu kufanya nini? Kufanya trending. Lakini ukiangalia mahitaji sahihi ya mwalimu Miguel Gamondi, alikuwa anamhitaji na ni Joseph Guede, na ndio alipendekeza kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, alipendekeza endelee kubaki pale kuliko kumchukua Jean Baleke kwa sababu tayari na Guede alikuwa ashafanya vizuri zaidi kwenye ule msimu, alikuwa amefunga kama goli 6 hivi. Kwa hiyo alikuwa ashaingia kwenye kikosi tayari, ashajua rhythm ya timu iko vipi. Kwa hiyo akasema mwalimu, mimi nataka kufanya kazi naye huyu, lakini viongozi wa Yanga kwa utashi wao wakaamua kwenda kumchukua Baleke kwa sababu alikuwa anapatikana kirahisi na watu ambao walikuwa wanamhitaji Jean Baleke walikuwa ni Singida Black Stars. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alikuwa hayupo kwenye mipango ya benchi la ufundi la Young Africans, ila ulikuwa tu ni utashi wa viongozi, kwa sababu asilimia kubwa usajili ambao unafanywa na vilabu vyetu unafanya kwa sababu ya utashi wa viongozi na sio kwa sababu tu labda benchi la ufundi limekaa likatathmini, bwana tunamhitaji huyu, tunamhitaji. Hapana, ni kwa sababu ya utashi tu wa uongozi. Kwa kwangu mimi nafikiri Jean Baleke kutoendelea kuwepo Young Africans ni sahihi, kwa sababu huwezi kuwa na washambuliaji karibia wote wanne ambao wana uwezo wa kunandiwa kuoperate kwenye eneo moja na wote ukawapanga. Ni ngumu kiukweli. Yupo Kennedy Musonda anapata nafasi, Prince Dube ataanzia benchi. Lakini kuna muda unaweza ukaanza na two strikers, ukaanza na Kennedy Musonda na Dube. Lakini pia unaweza ukaanza na Clement Mzize ama Kennedy Musonda ama Prince Dube. Wote hao unao. Wa nini Jean Baleke? Unamuongeza mtu kama Fahad Bayo. Lengo ni nini? Ni kuleta nini? Ushindani. Kwa kwangu mimi nafikiri Young Africans kulikuwa hakuna sababu yoyote ya kuwa na washambuliaji watano kwenye eneo moja ili wagundue nini.
Ndio.
Kwangu mimi ndio ningeona kitu cha ajabu na kitu cha kawaida. Na kibaya zaidi, Yanga amejiingiza kwenye mtego wa kuwa na mtu wa mkurugenzi wa ufundi. Mkurugenzi wa ufundi na maana atafanya tathmini za kiufundi ndio kufanya recruitment zote za masuala ya usajili. Sasa tujiulize mimi na wewe, ni kweli Young Africans watamwachia Abdul Hamid Mwalin afanye recruitment zote za kiufundi kama mkurugenzi wa ufundi, ama wataendelea kuishi kwenye siasa za uongozi kwamba bwana sisi tutafanya wenyewe kama jinsi walivyofanya kwa Israel Patrick Mwenda?
Hadi kwa Israel ni siasa.
Ni siasa, kwa sababu kama Israel Patrick Mwenda ni uongozi ndio umeshauri hasa kwenye eneo la ufundi. Lini wapi Abdul Hamid Mwalin alimuona? Lini Mwalimu Sead Ramovic aliwahi kukaa chini na Abdul Halim Mwalin akasema bwana, aina ya mchezaji ambaye tunamhitaji ni Israel Patrick Mwenda? Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, sijui bila vizuri, lakini sidhani kama yalikuwa ni mahitaji ya kiufundi kutoka kwenye uongozi wa kiufundi, kwa maana ya mkurugenzi wa ufundi na benchi lake la ufundi, sidhani, ila ni utashi wa viongozi kwa sababu tu ya ule utani wa jadi wa Simba na Yanga, ba tumemchukua yule tumewakomoa, si mlisema tutamchukua hivyo.
Ndio.
Lakini kwenye issue ya kukaa chini kiufundi kutathmini kwamba Israel Patrick Mwenda anahitajika kwenye kikosi cha Young Africans, hiyo walipaswa wakae chini Abdulhamid Mwalin na Sead Ramovic na panel ya ufundi, alafu baadaye ndio waushirikishe uongozi, bwana, kuna hichi kuna hichi kinahitajika, kitu ambacho Tanzania hakifanyiki. Kile cheo cha ukurugenzi wa ufundi ni kiini macho. Vingi vilivyopo hapa hivyo vya ukurugenzi wa ufundi sijui na CEO ni kwa sababu tu ya viongozi kuzibaziba baadhi ya magepu, lakini kiuhalisia usajili unafanya na viongozi na hawazingatii masuala ya kiufundi. Kwa sababu nikuuliza swala la msingi, yupo Israel Patrick Mwenda, yupo Kibwana Shomari ule ule upande, yupo Attohoula Kouassi Yao ule ule upande.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu gani za msingi zilizofanya mpaka Young Africans wakaendelea kwenda kumchukua Israel Patrick Mwenda alafu wasimpe nafasi Kibwana Shomari? Unaweza ukanijibu? Yaani ni sababu gani za msingi za kiufundi ambazo Kibwana Shomari zimemshindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, alafu hizo sababu za msingi ndo zimewafanya wakaenda kumchukua Israel Patrick Mwenda? Unaweza ukanijibu?
Kwangu mimi hamna.
Na ukiangalia wote ni versatile. Yaani huyu ana uwezo wa kucheza kushoto na kulia na huyu anaweza kucheza kushoto na kulia. Kuna hoja ambazo ni dhaifu, anasema oh, Kibwana Shomari sio mzuri kwenye kumalisha mashambulizi. No, nani akudanganya? Mimi tangu nimeanza kufuatilia mpira namfahamu Kibwana Shomari akiwa na ndi huko Moro Kids mpaka anakuja huku Mtibwa, anakuja anasajiliwa na Young Africans. Sijawahi kuona eti Kibwana Shomari hajawahi kuna ndi kuwa mzuri kwenye Hilali Omdurman. Miaka 6 mfululizo anaingia kwenye hatua ya makundi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sio timu za kuchukulia poa. Sasa kibaya zaidi sisi tulichukulia poa hapa katikati, tukaona bwana sisi tunaweza tukaamua, tunaweza tukapita kirahisi, lakini no. Ni mechi ngumu ambazo vilabu vyetu vinaenda kukutana, hasa Simba Sports Club. Hii mechi kwao ni ngumu mno. Simba anapaswa, yani wachezaji wakina Abdulrazak Hamza, Abdulrazak Hamza kaumia. Nani wakina Che Malone wanapaswa kuwa makini kwenye eneo la backline. Wakina Nandi, wakina Ateba wanapaswa kuwa clinical, hasa wanapata nafasi za kutumia, kwa sababu hawa jamaa wakija hapa sidhani kama wataamua kuna liko paki basi, kama jinsi ambavyo wanavyokujaga siku zote Waarabu wakija hapa wanakuja kujilinda zaidi ili wapate alama moja. Lakini hawa jamaa kwa jinsi ambavyo nimeona wamekuja mapema zaidi hapa, hawa jamaa watakuja moja kwa moja kufunguka wakiwa wanataka nini? Matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini hasa kwenye eneo la backline ambalo kiuhalisia kwangu mimi nikiangalia ni eneo ambalo Fadlu Davids amelitengeneza vizuri sana, limekuwa bora. Lakini eneo la ushambuliaji ndio Simba kumekuwa kuna shida kubwa sana, hasa kwenye attacking midfielder. Jean Charles Ahoua bado huoni akikupa ule ubunifu ambao watu wengi walikuwa wanauota, lakini njoo kwa kina Kibu Dennis Prosper bado sio wachezaji ambao wanaweza kukushawishi kwamba wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi na wakina Ateba wakaweza kuzitumia. Kwa kumekuwa kuna shida hapo. Sasa hiyo mechi kila mchezaji anapaswa kuwa bora na kufanya kazi yake ipasavyo. Alafu ndio unakuja kwa benchi la ufundi na wenyewe kutengeneza mbinu sahihi ili kuweza kuwazuia Waarabu wasije wakaleta madhara. Mara ya mwisho Simba kufungwa na Waarabu hapa ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca. Walikuja wakautaka mchezo na wakawafunga Simba. Al Ahly walikuja hapa wakautaka mchezo wakawafunga Simba. Je, vipi Sfaxien na wenyewe wanautaka mchezo watawafunga Simba? Hilo ni swali gumu ambalo mwisho wa siku Simba wanapaswa kutujibu Jumapili.
Nikiangalia vizuri kwa mechi hizi mbili ambazo mnyama amecheza, ameonekana kuwa ni bora kwenye kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili ameonekana kuwa na mapungufu makubwa, na hata tukiangalia mechi ya mwisho magoli yote aliyofungwa alifungwa kwenye kipindi cha pili. Hii sio kama silaha nzito ya kuadhibu mnyama Simba kwenye mchezo wa Jumapili.
Hapana, Simba mimi nafikiri watu wengi sijui wanaangalia mpira kwenye engo gani. Simba mechi ya Constantine, kitu ambacho kilichowafungisha ilikuwa ni concentration.
Ndio.
Wali lose concentration. Hakuna kipindi kibaya cha kupoteza mchezo kama dakika 15 mechi ikiwa inaanza, dakika 15 za mwisho wakati mechi inafanya nini, inamalizika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza wakati mechi inaanza kipindi cha pili, dakika 15 za mwisho wakati mechi inafanya nini, inaenda kumalizika.
Ndio.
Hizo dakika, yani timu inapaswa kuwa makini sana na wachezaji wanapaswa kuwa makini. Mwalimu Fadlu Davids ukimsikia kwenye interview yake amezungumza kwamba kabla ya Simba kurudi kipindi cha pili alikaa na wachezaji akawaambia hampaswi kuruhusu concentration wala kuruhusu mipira yoyote ya set piece. Simuelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Lakini dakika 5 tu mechi imeanza, Simba unaona wachezaji bado walikuwa wako kwenye honeymoon.
Bado walikuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakaruhusu magoli mawili ya haraka haraka. Dakika 15 za kwanza zile za kuanza kwa kipindi cha pili, wakaruhusu magoli mawili haraka ambazo ni dakika hatari zaidi. Kwa kwangu mimi siku ile Simba sio kwamba hawakuwa bora kipindi cha pili, walijaribu kupushi mashambulizi. Of course Simba wamekuwa na mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwangu mimi kilichowafanya mpaka Simba wakapoteza ule mchezo ilikuwa ni kulose concentration. Simba walipoteza.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.